Shalom, shalom. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna darasa juu ya uchumi, biashara, fedha, lakini pia na namna ya kuweza kuhandle wateja wako ili uweze kupata matokeo, faida, lakini pia na maisha mazuri. Leo tunaenda kuangalia mada inayosema hivi kwamba wateja wanaolalamika kwenye biashara yako, kabiliana nao kwa mbinu hizi tano. Mteja yeyote ambaye anakuja kwenye biashara akiwa ni mlalamishi, akiwa ni mgomvi, akiwa ni mtu ambaye hakuthamini au ni mtu ambaye hajaridhika na huduma, shughulika naye kwa mbinu hizi tano. Mbinu ya kwanza, kuwa ni mtu mtulivu. Usiwe ni mtu mwenye maneno mengi, usiwe ni mtu mgomvi, usiwe ni mtu mwenye lawama. Nikiwa na maana gani? Mteja anapokuwa na hasira juu ya huduma, ina maana ana uwezo wa kutamka kwa jazba kwa sababu ya hali iliyotokea. Sasa unachotakiwa wewe ni kutochochea ugomvi. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:20 nakwambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini pia anakwambia hivi kwamba maneno yaumizayo yanachochea ugomvi, lakini jibu la upole sana sana linatuliza hasira. Kwa hiyo kuwa mtulivu. Kitu cha pili, sikiliza kwa makini. Kuna watu wengi tunapokuwa tunashambuliwa au tunabishana na watu, huwa sana sana tunasikiliza ili tujibu, ili tulete ugomvi na mabishano. Lakini kumbuka pale hautafuti kushinda, bali unatafuta mwenzi, yule mteja wako aweze kuridhika na ile huduma. Watu wengi wamevunja biashara zao kwa sababu kuna namna walihendo wateja ambao ni wagumu. Kwa sababu kwenye system yako ya biashara au huduma una uwezo wa kukutana na wateja ambao ni wasumbufu. Hicho ni kitu cha kawaida. Muda mwingine si kwa sababu walikosa huduma nzuri au si kwa sababu wewe ndo uliwakosea. Muda mwingine wao wanaweza wawe na mawazo ya tofauti au walinunua kitu kwa kutochunguza, baadaye kile kitu kinapokuwa tofauti wanakuja kukulalamikia. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuwasikiliza kwa umakini. Unaposikiliza kwa makini, ina maana unatafuta chanzo cha tatizo ili uje utatue tatizo. Lakini kitu cha tatu, litambue tatizo kwa kulisema. Litambue tatizo kwa kulisema. Utatambuaje tatizo kwa kulisema? Kwanza, kubali kwamba huduma au kampuni yako imekosea pale unapokuwa umekosea. Lakini je, wewe ndo umekosea? Je, mteja ndo alikuwa na mtazamo wa tofauti? Kwa sababu muda mwingine unaweza usiwe umekosea, lakini kumbe mteja yeye alikuwa na mtazamo wa tofauti. Sasa kama alikuwa na mtazamo wa tofauti, ina maana atakuja kukushambulia, lakini utakuwa umeshagundua hili kosa sio la kampuni, hili kosa sijakosea mimi, lakini mteja huyu amekuja na wazo la tofauti, au alikuwa na maono ya tofauti, au alikuwa anahitaji kitu cha tofauti. Sasa akiwa ni mteja amekuja kwa jazba, wewe usikimbilie kubishana naye au kumtukana au kubishana naye au kumtolea maneno ya kejeli, kashfa. Hapana, tulia kwa upole kabisa. Unapokuwa umetulia, mtu hata kama alikuja kwa jazba, kwanza anaangalia kwa nini anatumia nguvu nyingi na wakati mtu anayemjibu hata hana muda wa kubishana. Kwa hapo atatulia. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni pata maelezo ya kina zaidi. Mwambie, naomba unielezee vizuri. Maelekezo yale ya ziada yatakusaidia kujua haswa, je, tatizo alikuwa na mawazo ya tofauti au tatizo lilikuwa ni kwamba wewe au mfanyakazi wako amekosea au mtu fulani fulani amekosea kwenye hiyo kampuni au biashara au huduma yako. Mwisho kabisa, toa suluhu. Toa suluhu. Usije ukamwacha ana hang mteja bila kumpa suluhu. Hata kama yalikuwa ni malalamishi, Hata kama ilitokea kwamba mwenyewe alikuwa na mtazamo wa tofauti, anahitaji kuwekwa sawa, kwa sababu usipomweka sawa, ina maana ataondoka, atajua moja kwa moja wewe hujali tena wateja. Ndio maana kutafuatilia, utasikia wateja wanasema, oh, siku hizi huyu hata anijali, siku hizi huyu hajali wateja, anawajibu vibaya, anashindana na wateja. Kwa muda mwingine si kosa lako, lakini mteja alikuwa na wazo la tofauti. Lakini yote yapokee kwa upole, andaa majibu yanayoridhisha, sahihisha lile tatizo ili uweze kutengeneza. Sasa hapo kwenye kutoa suluhu uzingatie nini? Kwa mteja wapo, kama ni mteja wako, zingatia haya mambo mawili. Kwanza, kuwa mkweli kwa kutoa suluhisho. Kwamba unapokuwa unatoa suluhisho juu ya tatizo lile, kuwa mkweli, kuwa muwazi na usipende makona, kuchenga chenga, wala kuruka, wala kuwauzia kesi wengine. Lakini kitu cha pili, usitoe ahadi ambayo huna mamlaka nayo au iko nje ya uwezo wako. Muda mwingine kwa sababu unataka mteja aondoke, basi unamwambia bidhaa bana hii nitakubadilishia, njoo siku fulani. Alafu umemwambia utambadilishia, alafu wewe huna mandate ya hicho kitu, labda kuna watu ambao wako juu yako. Sasa inafikia hatua sasa wewe huwezi ukaelewana na wale ambao wako juu yako. Kwa ndo maana tatizo linapokuwa linatokea, kama huwezi ukamhendo huyo mtu, mpeleke sehemu husika. Lakini pia kama huwezi ukamhendo, usianze kumsingizia watu wengine, chukua hatua. Lakini pia kama wewe ni mhusika moja kwa moja, unao uwezo wa kutoa suluhu, usianze kuanza kusingizia watu wafanyakazi. Kwa nini usisingizie wafanyakazi juu ya kosa au tatizo lililojitokeza kwa mteja wako? Kwanza, mteja yeye amekuja kutafuta suluhu, sio kutafuta mkosaji. Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukijue. Lakini pia lazima ujue kwamba mteja yeye anachokiangalia ni kutaka kuondokana na hasira na hasara ili apate faida. Hicho ni kitu cha msingi. Kwa hiyo faida utakayoitengeneza yawezekana ni maneno ya kumjenga au kumtia moyo au kumpa ukweli wa mambo au kumbadilishia bidhaa au huduma. Lakini pia hayo yote yanakupelekea wapi? Kwamba unapoweza kuhandle customer iniquities au customer complaints, hiyo itakujengea credibility ya kuaminika, kupendwa, kutangazwa vizuri, kuthaminika, na mwisho wa mwisho utajikuta ni mfanyabiashara mkubwa, utajikuta ni mtu ambaye umeongeza mauzo, utajikuta yule yule uliyemtatulia tatizo atawaleta wateja wengi, kwa sababu atajua wewe ni mwaminifu, kwa hiyo unatenda haki. Ndugu yangu, mimi ninakuasa kama rafiki yangu, kama Mkristo mwenzangu, kama mtu yeyote ambaye una uchu na passion ya kuwa mfanyabiashara mkubwa au mtoa huduma mkubwa, zingatia kuwa vizuri katika kutatua matatizo ya wateja wako ili uzidi kujitangaza, kukuza brand yako na kuwa nyota hapa duniani, kama kitabu cha kile cha Mwanzo 12:2-3 inavyosema kwamba atalikuza jina lako na atakufanya baraka. Kwa hiyo baraka ili uzipate, lazima na wewe uwe ni chanzo cha zile baraka. Nawapenda sana, I love you. Tuna vitabu vya uchumi, kuna vitabu vya mafanikio, kuna vitabu vya wateja, kuna vitabu ambavyo vitakusaidia ili uwe mtu nyota na atakayefanikiwa na kuzidiwa na fedha hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba una uwezo wa kuwa nyota na mtu mkuu atakayefanikiwa kirahisi. Wateja wako ni fedha yako. Wahendo vizuri ili maisha yako yawe ya thamani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda. Baba yetu wa mbinguni anataka uwe na maarifa, busara na hekima ili uweze kufanikiwa kirahisi. Thank you for watching.